Miaka 17 tangu mashambulizi mabaya ya kigaidi kuwahi kutokea Marekani na kusababisha vifo vya karibu watu 3,000. Sherehe za kuadhimisha Septemba 11 zimefanyika hii leo huko New York, Pennsylvania na hapa Washington, ambako magaidi waliokuwa na uhusiano na kundi la Al-Qaeda kuteka nyara ndege zilizotumiwa kufanya mashambulizi hayo. Rais Donald Trump aliongoza sherehe za kitaifa kuwakumbuka waathiriwa huko Shanksville, Pennsylvania. Huko New York, kituo cha treni ya mjini chini ya majengo ya World Trade Center kilifunguliwa miaka 17 baada ya mashambulizi hayo mabaya. Abdushakur Aboud anaripoti kamili.
Ilichukua muda mrefu kuweza kuanza kukarabati kituo hicho kwa sababu walikuwa wanasubiri kwanza kukamilishwa kazi juu ya ardhi ambako majengo ya World Trade Center yalikuwepo na kuporomoka, na vilevile sakafu ya kituo kizima kiliporomoka na kubidi kujengwa upya. Jiji la New York lilitumia dola milioni 181 kujenga upya kituo hicho maarufu cha barabara ya Caltrain. Treni ya kwanza kuwasili katika kituo hicho kipya siku ya Jumamosi katika sherehe za kukifungua ilikaribishwa kwa shangwe na wageni walioalikwa. Kituo kina ukuta uliojengwa na mapambo ya marumaru uliopewa jina la Chorus na msanii Anna Hamilton. Amechanganyisha pamoja maandishi ya tangazo la uhuru wa Marekani la 1776 na tangazo la haki za binadamu la Umoja Mataifa. Andy Bayford, afisa wa mamlaka ya usafiri wa New York, anasema walitaka kumulika kumbukumbu ya waathiriwa.
We've worked really hard over the past 3 years to recreate this station in a very poignant, very emotional, very special place in New York.
Tulifanya kazi ngumu kwa hakika miaka 3 iliyopita katika kukarabati kituo kwa hisia za kumbukumbu katika eneo maalum la New York.
The artwork is spectacular.
Mambo ya kisanii na ya kuvutia inatoa taswira ya kuwakumbuka waliofariki Septemba 11.
I think it's a fitting tribute to the people that died on that terrible day back in 2001.
Kazi za ukarabati hata hivyo ziliharakishwa baada ya kuchelewa ili kuweza kufungua kituo katika kuadhimisha miaka 17 tangu shambulio baya kabisa kutokea kwenye ardhi ya Marekani. Babake Walter Matuza aliyeuawa wakati jengo la kaskazini lilipoporomoka alipokuwa na umri wa miaka 10 tu, anasema.
Really cool to be here and take a picture of the World Trade.
Najihisi vizuri kuweza kuwa hapa na kuchukua picha mbele ya jina la World Trade Center.
Maafisa wa usafiri wa New York wanasema kituo cha WTC Cortlandt ni zaidi na kuwa ni kituo cha treni tu, bali ni alama ya umahiri wa wakazi wa New York, na sio tu kukarabati, bali kuboresha eneo zima la World Trade Center. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.